Zaidi ya wakulima na wafugaji 120 kutoka katika kijiji cha Lolkisale wilayani Monduli mkoani Arusha wamemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassani kuwasaidia kulipwa fidia baada ya mashamba yao yenye ukubwa wa zaidi ya ekari 47,000 kuchukuliwa na kuwa chini ya Wizara ya Ulinzi na Usalama. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, katibu wa wakulima hao Bwana Joseph Ngaluko amesema japo serikali iliamuru ulipaji wa fidia, lakini kitendo hicho hakijatekelezwa tangu miaka 20 iliyopita nyuma na kuwafanya kuishi katika mazingira magumu ya kutangatanga.
Sisi ni wahanga wa mashamba yaliyotwaliwa na serikali kubadilishwa kutoka kilimo kwenda Wizara ya Ulinzi. Mwaka 1988 Halmashauri ya Wilaya Monduli ilitoa tangazo la kugawa ardhi ndani ya wilaya ya Monduli kwa watu wa ndani ya wilaya na nje ya wilaya ya Monduli. Watu waliandika barua za maombi na kila aliyekubaliwa na kamati alipewa barua ya kuambiwa kwamba amekubaliwa na kamati na idadi ya eka ziliandikwa kwenye barua hiyo. Mwaka 2003 tukiwa shambani tuliona wanajeshi wanakuja na kuweka mabango yaliyoandikwa usiingie eneo la mafunzo ya jeshi. Sisi tulikuwa tumeshakaa kwenye mashamba hayo kwa miaka 13 bila vurugu yoyote au tatizo lolote. Tulilazimika kuondoka na kupeleka malalamiko yetu kwa mkuu wa wilaya ya Monduli. Mkuu wa wilaya ya Monduli aliunda tume ya kwenda kuhakikisha maeneo yaliyotwaliwa ni eka ngapi na je, kama tuko ndani ya eneo lililotwaliwa. Tume ya mkuu wa wilaya iliundwa tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2010, na tume hiyo ilipotoa majibu ilitupa nakala ya majibu kwamba kweli eneo letu limetwaliwa na serikali na tuna haki ya kupewa fidia. Tangu tuanze kufuatilia madai yetu ya fidia, zimeundwa tume 4. Tulimwandikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassani, mama yetu, ila hatuamini kama alipata barua yetu, kwani rais wetu ana hofu ya Mungu, ana huruma, hataki mtu aonewe kwa haki yake. Tunaomba Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia atuangalie kwa jicho la huruma pamoja na wajane ambao wapo, maana wengi zaidi ya wahanga 20 wametangulia mbele za haki.
Changamoto kubwa pale ni kwamba utakuta kile tulichotegemea kupata kutokana na shughuli zetu za kilimo na mifugo hatupati, na hatuna hata na kazi, ni kama tumeachwa bila shughuli ya kufanya kama tulivyokuwa tumelenga kufanya. Tumebakiwa pia na matatizo ya madeni katika taasisi mbalimbali za fedha na za kilimo, kama vile mikopo ya trekta, kama vile fedha za uendeshaji kilimo. Hiyo yote yamebaki ni deni kwetu. Tumebaki kama vile ni wakuomba kwa kusumbua watoto wetu wakati tulikuwa tumejiandaa. Maanake sehemu kubwa ya pesa ambayo tuliwekeza kule ni mapato yaliyotokana na pension tulizolipwa kama kiinua mgongo chetu.